So mimi
2018.
yeah, five.
Eh? Nikupe 5.
So Ken, wewe rafiki yangu, unaweza hii inaweza kusupport mahali. Sitaki kusema kwa sababu inanisumbuanga siku hii kwa social media sana na watu. Lakini wewe rafiki yangu umenisupport na support Odinga, uko loyal, haujaenda hivi hivi. Hujaenda hivi hivi, hujaenda nini? Nitakuongeza 5000. Sawa. So hiyo unaweza nunua hata unaweza fanya hata shopping. Si ndio? Asante. Kuwa loyal kabisa. Iko kitu unaweza kusema, lakini usisahau Raila, Raila Odinga, usisahau Ruto, usisahau nani pia Wandayi, Mbadi, Raymond Omolo. Lakini ile ya muhimu Raila Odinga na broad based government na William Samoei Ruto. Wacha wale wa maandamano. Nafikiri unaweza ongeza hata wewe pia unaweza nunua hata maharagwe. Ukuwe kama ule jamaa wa anajiita sijui jina yake hata sijui vizuri, yule mkuri ya Tanzania.
Sana sana.
Lakini mimi nakuheshimu, si ndio?
Mimi naheshimu Raila, ndio kwa maana mimi siasa yangu huwa nasema Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto amen.
Amen. Amen.
Yes.
Yeah, asante.
Asante sana. Yes.
Ndugu yangu si unasimama tu hapa kando. Ndugu yangu Mosi. Mambo ya nini? Mambo ya nini inaitwa aje? Mambo ya matanga. Tuta make sure nimepanga. Hiyo hii usifanye nayo story ya matanga. Matanga itakuwa
Maybe next 2 weeks anapata zika 2 weeks.
na 2 weeks. So nipe next week nitakutafutia 50.
Yes.
Nitakutafutia 50 ili nini you make sure umepanga nayo mambo. Umepanga nayo mambo kwako.
Yes.
John Joe Poleni anapiga.
So make sure hii ni yako, unaweza fanya nayo kitu. Yaani kama ile biashara mama alianza, unaweza fanya nini? Unaweza boost.
Haina
Lakini mambo ya matanga nimekuahidi ya kwamba nitakutafutia 50 fulani, 50 ingine ili ufanye nini?
matano.
Uende nayo matanga. Matanga ni mali ulioa. Wanafaa wewe unafaa uende kama wao.
Asante.
Kwanza wewe ndio unafaa uende ukule. Si wewe ndio uchukue kitu kama yako. But nita make sure nimekutafutia 50 ingine, 50 ama 60 ama 60.
Mimi nimeshukuru.
Sawa. Wewe ni ndugu yangu, lakini sikupei ya kwamba juu wewe una support Odinga.
Yeah.
Ndogo kwa Broad Opiyo Wandayi, Mbadi, Raymond Omolo na William Samoei Ruto.
Yeah.
Ya hata watu nini nini, alafu ujipange nini unataka kufanya ni job, kama unataka biashara fulani useme ni biashara gani, ya uweke bajeti yako, then tuone vile utasaidia. Hivyo ndio hata the same na Ken. Napanga nione nani ule jamani tu usiku wa manane. Usiku wa manane tuone kama tunasaidia.
Yes.
Lakini wewe ni ndugu yangu. Huwezi sema ile siku nikikupea nini ingine nikatuma kwa M-Pesa ilileta issue, watu walikuwa wananiambia oh, Omosh ndio una nini, Omosh ndio unafanya.
Ah, hapana. Na una support watu wengi.
So leo sitataja, sita nini, watu waliniua. Nilikuwa nikisema nilipea huyu jamaa 50 ati tuliona 30.
Ah, hapana. Ah, hapana.
Tuliona 30. Sasa sitaki watu wa nini, lakini ile kazi unafanya ni poa. Hata Ken ndio anafanya. Ken amekonga loyal. So angeniambia tu Gaucho. Sasa watu wengine kando walikuwa wanalalamika. Huyu Ken ambaye amesupport wewe kabisa na Raila hapati kitu buto ameenda na mre hii ndio mlangalie sasa inakuwa aje. But only leo wewe rafiki yangu support ni kama kuna maneno unasema ama Ken.
Yeah. Mi nimeshukuru. Unajua wanaume ni kusaidiana.
Yeah.
Umenisupport, sikuwa unanisupport mimi peke yangu, support pia watu wengine pia hapo hapo nyuma. So mimi ni kwa broad based government na I think tukisukuma hivi, juu hujanipea pesa uninunue, umenipea pesa kama rafiki yangu kuboost kitu nafanya nini juu nimekwambia, nilikwambia jana niko na matanga, lakini ukaniambia hiyo matanga tuweke kando, ukaniambia utanipea kwanza tupige.
Yeah. Unafanya. Nakutafutia 50 ingine ya matano.
So mimi nimeshukuru, inua tu vijana venye umeanza hivi bila, yeah, najua unaenda mbali.
But Raila Amolo Odinga, hata kwa mali wengi ya watu wa Sarifai wa Gachieta, wewe hesabu yako ni rahisi.
Yeah.
Afadhali wakuwe na mawe kama Stefano, kama unakufa na General Raila Odinga na William Ruto, Opiyo Wandayi, Raymond Omolo na Mbadi, kuliko ujifanye kwamba hujui Raila kama Petro, lakini kesho unamjiona kufa na yeye.
Yes.
Hiyo ndio maana mimi niko hivi. Mimi si ati nafanya kazi. Mimi kazi yangu ni Raila Odinga, William Ruto na broad based government. Hii matusi ya TikTok, mtu anakutusi TikTok hajakula, amenunua tu bundle ya 20. Ndiye anataka kutusia na usiku mzima. Unaona? Yule ndugu yetu ambaye sasa anashika masikio tena anasikiza ground, nataka turudishie masini. Ili Gachagua apee hiyo masini. Aturudishie masini, tuko na mtu wa kuweka hiyo masini. Aturudishie zile kuku, zile mbata ameweka kwa maji ameoa, zile mbata zetu, zile atudo na zile atudo.
Mpaka sola pia arudishe ya Wajackoyah.
Mpaka sola ya nani ya Wajackoyah.
Yes.
Aturudishie tupe mtu aone nayo. Alafu tena arudishie sisi nini?
Nyumba.
Nyumba mpaka kitanda arudishie sisi.
Nyumba.
Haizi nyorosana kwa kitanda yetu ya wanazi ya ODM. La la la, haya ang'oe mabati yote. Aende ya kusikiza asike masikio yake hivi. Ili aambie Gachagua asa sikiza ground sasa mpeni. Unajua watu wawili ambao wanacheza na jina Ruto vibaya. Ndugu yangu Okanga amejengewa nyumba na watu wa Raila, supporters wa Raila diaspora na hapa. Zile kuko nayo ni ya Raila. Ile nini yako nayo ni ya Raila. Hata mali yako hapo mali naishi. Hizo vitu zote, sufuria zote tukikuja leo kuchukua kama wanachama, hata kuwa na kitu. Na unapata leo anasika masikio yake kwa masufuria zetu na vitu zetu. Hata bedi sisi tutamnyang'anya. Haya, mwingine ni Malala. Na si uongo. Malala alijengewa nyumba na William Ruto. Watu ndio wajui. Akikuwa kansila MCA, Ruto ndiye alimjenga, alimjengea nyumba, akampea pesa ya campaign, akamfund. Malala na Okanga. Malala kabla ya tusi Ruto tanasika masikio, abomoe ile nyumba yake, arudishie Ruto hiyo nyumba ama arudishe mawe mimi nitachukua nini nijenge nayo. Then atusi ambie Gachagua amjengee. Unaona? Malala viti zote Ruto ndiye alimpea, walimwekea kwa nyumba. Kitanda Ruto ndiye alimpea. Leo Malala na tusi pia anasema Ruto ni mwizi nini nini. Wakati watu walikuwa wanalia Ruto ni mwizi kama ni deputy president, hiyo pesa ndiyo ilimjengea nayo nyumba bana, ananyoroshea bibi yake. So ningeambia deputy party leader wa kushika masikio awache kusikiza masikio kwa pesa yetu na nyumba yetu. Yeye na Okanga tunatoa, yeye na Malala na Okanga warudishie sisi vitu zetu, then waende wasikize ground. Wewe sikiza ground na ukitoka kitu unaenda kunyoroshea bibi yako ni vitu zetu. Unaona, sisi kama wanachama, nyinyi hamjafaidika na chama kama hao watu.
Bado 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 bado.
Malala ndio Malala na nani? Malala na Okanga ndio beneficiary ya William Ruto. Na hao ndio wamesika masikio. Hata afadhali wamesika masikio na sika ground, my friend. So mimi nasema ya kwamba vijana lazima wajijue na vijana lazima wajielewe, kwa sababu wale mnafuata. Eugene Wamalwa analipiwa nyumba na Uhuru Kenyatta, anawekewa fuel na Uhuru Kenyatta, Matiang'i anasaidiwa na Uhuru Kenyatta. Unaona, mimi Asla mtu alifanya nisikupata pesa ya Uhuru milioni 5 ni Eugene Wamalwa. Sasa kama mimi mwenyewe alininyanyasa na mimi hiyo wakati nilikuwa Gen Z kabla niingie millennium. Wewe Gen Z wa saa hii swali, wewe kwa dakika atakusaidia kama mimi mwenyewe ndiye alinikata hiyo pesa waligawa na Kioni akafanya nikachukia Uhuru. Sasa wewe utakudanganya hapo eti unataka hata kama mwenyewe Eugene hajaimpea kitu. Mtu alimpea kitu ni ule nani? Salasya. Na Salasya alimsaidia tu, hata ng'ombe alipeleka. In fact unajua anataka pia pesa ya ng'ombe. Pesa ya ng'ombe anarudishia sisi ama nyang'anywe pia bibi. Pesa ya ng'ombe John alimpea 200,000. 200,000 Okanga arudishe ya mali. Tutamnyang'anya ubibi tukae naye mpaka apate bila arudishe sisi pesa yetu. Haizi sika dini na mali yetu anajorosa ni pesa yetu wa wanachama.
Natembeya pia anaenda campaign Anasema Ruto must go, na akifika saa 7 anaenda lunch kwa Raila Amolo Odinga.
So mimi naomba vijana ya kwamba hao watu mnafuata awaka, ukiuliza hao vijana wanasema Ruto must go, unapata mtu amebeba kima, ukimwambia ni nini, eti naenda kutafuta haki yangu. Haki yangu nini? Eti tumesikia Ruto si ni must go. Ajui hata kwa nini Ruto anaenda. Yeye anasema ameambiwa Ruto must go. Ruto president alisema vizuri ya kwamba term limit ya president ni miaka 2, hata ya governor. Either one term ama two term. So si mujipange. Mujipange tu katikati hapa, lakini nusu term iwezi. Nyinyi mujipange, either akule hii term moja ama akule mbili, hawezi pita hadi tatu. Unaona? So president aliweka clear. Wacheni mambo ya must go, must go. Mujipange 2027 mkuje. Lakini baba Raila Odinga alisema juzi aende ya mama yako. Wewe udhi Marmeru. Aende ya mama yako, aende wapi? Hiyo ni baba alisema, aende ya mama yako. Aende ya Marmeru. Marmeru. Yaani utafute dictionary Marmeru. Marmeru nasema ya kwamba aende kwa binguni ama aende kwa Saitani. Hiyo ninamaanisha Marmeru.
Waangalie kwa kamusi.
Aendelee kwa kamusi. Lakini mimi nasema ya kwamba watu wasitukasirikie sisi ambao tunasema 10 bila break.
Marumeru ni nini?
Sisi pia tukasirikie nyinyi ambao mnasema nusu term ama one term. Nyinyi tupatane tu 2027 tuone, but mimi nataka Moshi ujipange, hata wewe pia muangalie nini unafanya, uweke bajeti yako mzuri, Ken weka bajeti yako mzuri, uone kama utazitembea nini. Mimi sina ubaya na mtu. Mimi sina ubaya na mtu, watu wa Jacaranda, bunge zote ya AA wapi, mimi sina nini na nyinyi. Vile nasapotana na vijana wengine, ndio mimi nikipata mtu nini, yeah, unaona. Last time nilikuletea 50,000.
Yeah.
Nimesema ya kwamba nitakuongeza vitu vingine ya kwenda mata. Hii you make sure, na nakuomba kitu mfanye Ken, kitu kama hiyo usiende ukunywe nayo mpaka kesho. Tena upelekee Njeri. Wewe unang'ang'ana hapa alafu unapelekea mtu akusika masikio. Eti sasa unasikiza ground wewe pia kisi kinjara.
Sema mtu mwingine si Njeri.
But all in all sisi wote ni wafuasi wa Raila na Raila ndiye amefanya tuko hivi, si ndio?
Yeah.
Mimi nawapenda Ken, piga ground unini kabisa. Sawa?
Sawa.
Yeah, so hii nitakupea tu, hii mbebe nayo fair.
Bale.
Ndio.
Haya, sawa.
Oh, hiyo ni fair, mfike nayo.
Basi
Si ndio Ken? Sawa.
Hebu tupige mchelule.
Maana mtengeneze kila siku. Na maandamano tunataka Ruto achukue serious yenu. Ni mu make sure akina Njeri wamekuja maandamano uchi. Ndio hiyo ndio yenyewe ifanyika Kenya. Hii ingine yote tumefanya na Raila. Ile imebaki ni uchi.
Na wakuje training.
Na mkuje hata si training au wafanye maandamano, vijana wetu wakipata nini au watembee na gunia, au watembee na gunia.
Kuna tear gas ya kushika muta na miguu.
State House, kumbe State House ni Naivas. Kumbe State House ni Naivas, State House ni Quickmart. Ndio State House.
Wanaiba mpaka sweet.
Wanaiba mpaka sweet na biscuit ile ya choro chaya.
Alikuwa anasema tu.
Amuko.
Ndio vitu.